Taasisi ya ukuzaji mtaala KICD imesema itawekeza zaidi kwa wasomi wanaotathmini mafanikio na mapungufu ya mtaala mpya wa CBC ili kuboresha na kuwa na mpango maalum wa kufahamu ni vitengo vingine ambavyo vinahitaji ufadhili zaidi wa fedha. Afisa mkuu wa KICD Charles Ochieng Ogondo amesisitiza kuwa serikali itaendelea kuwekeza zaidi katika mfumo wa 2663 uliochukua nafasi ya ule wa 844. Alizungumza katika hafla ya uzinduzi wa vitabu viwili vya kwanza kuwahi kutathmini mafanikio na mapungufu ya CBC vilivyoandikwa na Daktari Imbunya Jen iliyofanyika katika chuo cha Kaimosi, kaunti ya Vihiga.
As a curriculum specialist, I'm telling you, there's nothing you can do to this curriculum now. The rules of the curriculum is that the cohort will have to complete the cycle before you can think of ever abolishing this system. So even if you abolish it, they have to complete.
We realized in our second pilot that assessment was still the animal in the room. People did not know what about rubric. We have worked on it. And today we are telling the world that when you take your child to school, you are not taking them to know who is number one and who are 60%. The way she puts, look at what the government is doing now. That the government is providing money to schools for every child. 1,400 at primary, 22,000 at secondary. That the government is able to buy a textbook in every subject for every child, not for every class. So your child goes to school with a bag that is empty and is able to have all the subjects they need.
Muungano wa viongozi wa kidini umeanza mchakato